Kiss of Sin.
Nimesikia kuna shida hapo.
Shida gani kaka?
Nimepigiwa simu unawafukuza wadogo zako.
Kaka, nani alikwambia katika?
Unasikia? Hakuna kitu cha uongo ambacho wanaweza wakanipigia simu kikanitoa huko nilikokuwa nikaja hapa. Lazima kuna sababu.
Hapana kaka, wadogo zangu nimewalea tokea wadogo, siwezi kuwafukuza.
Kweli kaka, hatuwezi kumsingizia kabisa huyu.
Sasa tukusingizia kwa nini?
Yaani kwa hiyo wewe unawafukuza wadogo zako kwa sababu zipi? Huyo mume wako kwanza yuko wapi?
Kaka, mume wangu amesafiri, wiki ijayo anarudi.
Kaka, nikwambie, huyu anajikosha tu kwa sababu kakuona wewe basi. Ndio anajifanya kama anaongea ongea, lakini ni yake sisi tuondoke nyumbani.
Yaani hapa anataka sisi tuondoke nyumbani. Yeye akae na huyo mwanaume wake. Sisi twende wapi? Ongea kama ulivyokuwa unaongea mwanzoni. Mbona amekaa huko?
Kumbe ndio staili hiyo.
Mimi kwa leo sina la kusema. Ila nashukuru sana wadogo zangu kwa mlionifanyia. Nitazungumza mume wangu pindi akirudi. Kwa leo hapana.
Kama Mungu. Yaani kama mtu
Wewe
Ungetaka hivyo usingetufukuza hapo, ungemsubiria mume wako akaja ndio
wewe
arudi.
ungetufukuza.
utaondoka we na mume wako.
Yaani ataondoka hati mdomo. Kwenda huko.
Utaondoka we na mume wako.
Hataki, nimestaki.
Sitaki ukorofi kwenye nyumba hii hapa.
Mwambie kakangu amezidi.
Hamjaleta matofali hapa.
Hii simu nikikupa hii sio iwe simu ya kuweka namba za wanawake zako humu.
Shangazi, kule nyumbani sisi hatuna hivyo vitu. Hatuna kabisa. Sisi kule, yani ukinipa retouch kama hii, piga picha, ninasikiaga mnatumiaga Facebook. Hey. Mnatumiaga Facebook.
Sasa sikiliza nikwambie, hii simu nikikupa nishakwambia isiwe ya kuweka namba za wanawake zako.
Shangazi.
Hapa mjini utafungwa, shauri zako.
Amna. Mimi hapa.
Nitakusajilia line.
Shangazi, kuhusu hilo wala usiwaze, mimi sina vitu kama hivyo. Siwezi nikafanya vitu kama hivyo. Alafu wewe unanijua shangazi, mimi sipo hivyo. Hey.
Mimi nakujua.
Yaani wewe.
Hapa ni mjini, ukishafika mjini watu wanabadilikaga.
Hii ona, hapana shangazi. Hivyo ondoa shaka, mimi niko fresh tu. Ona mapolisi wanavyofanya.
Naona hapa tunaongea sana, ngoja kwanza nimwite dadako Aisha. We Aisha! Aisha! We Kitezo! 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 Jamani, mtoto sijui kaenda wapi huyu. Tamkunyuga mimi huyu anapenda kuzurura.
Labda ukamwangalie nje.
Ukamwangalia wapi na wewe?
Ah, shangazi.
Kitezo!
Unajua watoto wa mjini unaita mpaka unachoka.
Kitezo!
Kwetu nyumbani ashakula simu.
Mtoto anazurura huyu. Yaani babake kila siku namwambia hapa, akitoa miguu tu yeye anatembea. Jamani, sasa huyu mtoto huyu dadake naye haonekani. Kitezo. We Kitezo! Njoo!
Ni shangazi ni kidhiri kubwa hivi, yani unaangalia mpaka unaona watu wakubwa.
Hebu na wewe kelele bwana. Unaongea ongea ovyo.
Basi.
Hivi ushamba atakuisha mwaka gani? Utaviangalia mpaka utachoka hivi.
Iwe bitimbi manyire shangazi, ila bibono mjini.
Maraba, hebu njoo hapa.
Ah.
Hebu ulikuwa wapi kwanza? Wewe unatembea muda wote, ulikuwa wapi?
Shangazi. Asinga notero mwana nje.
Kwa nini unatembea sana?
Ah, usinipige.
Haya, na wewe unakuja naye huyo ni nani?
Sio?
Sisha ukataza habari za kuokota okota watoto mitaani huko unaletea mimi ndani kwangu. Mbona wewe usikii?
Ah, shangazi utatera mwana. Oh, atupigaji watoto. Mtoto ulimuita muuliza alikuwa wapi?
Huyu hasikii. Huyu hasikii, anazurura sana.
Ah?
Hem, kaa kwanza vizuri hapo. Haya, wewe dada yako Aisha umemuona wapi? Yaani dada yako anazurura naye asije kuniletea mimba za utotoni mimi humu ndani mimi. Si, yaani unajua mimi ananiuzi. Toka muda huo hajaonekana mpaka saa hizi. Na ameshakuwa humu ndani anazurura ovyo.
Shangazi. Ah, shangazi.
Na unasema nini?
Ugambira hansi. Sasa ukimfokea hivyo mtoto unamtisha.
Hebu toka nje kaniite dada yako Aisha huko. Tena haraka. Ana wewe mtoto toka huko.
Abema. Bema.
Hivi wewe Aisha mwanangu, ulikuwepo mpaka saa hizi ulikuwa wapi?
Mama, nilikuwa hapo kwa rafiki yangu Mariamu.
Kwa rafiki yangu Mariamu. Huyo Mariamu mbona sijawahi kumuona humu ndani? Wewe kutwa unazurura kwenda kwa huyo Mariamu. Mbona mimi sijawahi kumuona humu ndani anakuja?
Mama.
Aisha, usiniletee mimba za utotoni mwanangu. Umesikia eh?
Shangazi nawe. So, huyu ni mtoto.
Sio mtoto.
Usimwambie maneno kama hayo.
Huyu ni mtu mkubwa anatakiwa ajielewe.
So,
Hapana mama, sio hivyo. Si tulikuwa tumeenda tu pale kupiga story.
Au unataka kuniletea mimba za utotoni?
hivi nawe shangazi. Mtoto huyu ni mdogo. Hebu mwache atembee tembee. Aone mazingira huko ni mjini. Mjini unamfungia mtoto ndani ili wewe. Mwache atembee tembee, aone watu. Sio za mwanao mzuri.
Nipishe huko. Huko kijijini ndio mmeshazoea kutembea ovyo. Lakini hapa ni mjini bwana.
Hamna.
Mimi sitaki mwanangu aharibikiwe, eh? Nimemlea kwa tabu. Yaani wewe nakwambia hujui tu. Yaani hapa mjini hapa, wavulana wa hapa mjini wakimuona mtoto kachipukia kidogo tu, wanaanza kumtolea macho.
Shangazi, ngoja nikwambie kitu. Hawa watoto wa mjini nyinyi mnavyowalea mnawaharibu wenyewe. Kwa sababu huyu mtoto akienda kijijini mnawalea kimayai mayai, mara unamfungia ndani, unamfungia ndani, tutakuja kumuona anadeka. Kijijini huwezi kumlea mtoto kama hivi. Si unaniona mimi? Unanionaje kwanza? Mimi silelewi kimayai. Mtoto usimlee kimayai, mwache.
Umeshasema kijijini na mjini.
Mtoto unamshikilia shikilia tu, unamshikilia. Mwache acheze huko, akutane na watu wengine huko. Ndio mtoto analelewa hivyo. Eti mtoto unakuta hawezi kubeba ndoo ya maji, mtoto habebi maguu. Peleke kijijini akabebe kuni.
Wewe Aisha, usimsikilize huyo kaka yako huyu. Nimekwambia usimsikilize nani? Ukiniletea mimba za utotoni hapa, nitakufunga wewe na huyo alokupa mimba.
Sasa shangazi, unamaanisha yani wewe unamuhisi. Yaani wewe unamuhisi kwa sababu unavyomwambia hivyo unamtengenezea mazingira gani?
Nimekwambia kelele. Nimekutoa huko kijijini, nimekuleta mjini, sijakuleta uje utoe ushauri na saa. Umesikia? Tena uishie hapo hapo nakwambia we muta. Umesikia we Aisha?
Sawa shangazi.
Sawa mama.
Haya, nenda kafanye kazi zako.
Subiri shangazi. Unajua nikwambie kitu. Huyu akienda kijijini mwanao ni mzuri sana. Yaani watu wataona kama yani sijui nikwambie, hebu muangalie mwanao.
Hebu kelele na wewe. Afu wewe.
Afu inabidi akamtembelee bibi.
Mnyanyuka uko na wewe au sikia au?
Oh, hey. Shangazi.
Sasa wale wako nao ufanye mambo ya ajabu ajabu hapa mjini.
Shangazi hivi hivyo sina. Hivyo sio vitu vyangu.
Yule mwanamke ni mzuri sana. Na leo ndo ilikuwa siku ya kuonana naye, sijui ingekuwaje. Lakini sio mbaya, siku bado zipo. Kwa sababu kwa namna alivyo natakiwa nihakikishe nakuwa naye. Nimempenda sana. Mwanamke fulani hivi ambaye ana vigezo vyangu kabisa. Ana kila kitu ambacho mimi ninakihitaji kwa mwanamke. Kesho sio mbali, naomba Mungu tu kesho ifike salama ili tuweze kuonana. Na kesho asubuhi tu lazima nimpigie simu.
Mwanamke ana kitu gani? Kama ni simu ya uhalali, kwa nini akaongelee nje? Kuna kitu cha kinaendelea, ngoja nitajua tu, kwa sababu hakuna ambacho hakina mwisho.